Kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu, kiongozi wetu mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah, naihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu ibada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nimechukua jukumu nzito ya kuihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu nyinyi wenyewe? Kwa sababu umauti unakuja ghafla, na mtume wetu Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kila mwanadamu ana madhambi, na mtume wetu akasema tena, tufikisheni angalau aya moja kwa mashariki. Na mimi leo hii nimesimama mbele yenu, nisichukue muda mrefu sana, ingawa tumetoka safari mbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuja kukumbusha nafsi ya Waislamu wenzetu, kwa sababu nikipiga mahesabu hapa, mimi hapa nilivyozungumza hapa, sijui nimebakisha dakika ngapi ya kuondoka duniani. Lakini pia katika miji hii au sehemu nyingine kuna watu ambao muda wao tayari umeshakwisha, wanataraji kwenda makaburini, lakini wenyewe hawajui, ndio kwanza wanajenga majumba, lakini malakul mauti ndio tayari inakuwa anakuja taratibu kuja kuchukua roho zetu. Semeni la ilaha illallah. Ima mimi mwenyewe au nyinyi mnaonisikiliza au wengine ambao hawanisikilizi, lakini mradi yuko hai, kama sio leo, kesho, kesho kutwa tunahitajika makaburini. Je, wewe umejipanga vipi? Msemeni Bwana Mtume Muhammad, semeni la ilaha illallah, sema tena la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Kwa nini nimesema maneno hayo? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwanza la ilaha illallah peke yake ina herufi 12 na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia ina herufi 12. Ukijumlisha na herufi ngapi Waislamu? Na siku ana masaa mangapi? Ndio namna hiyo. Kuna uzito kubwa sana kutaja la ilaha illallah mara kwa mara. Napenda kujitambulisha kwenu. Mimi naitwa Ustaz Ramadhani Sandawa Kidabarawa Tarasi Nyagara, ni katika jamii wa Masai, kabila ni Mang'ati. Takbir! Sije mkashangaa, kwani Mang'ati ni mtu? Kwani Mang'ati sio mtu? Anahitaji kumjua Allah, anahitaji kumjua Allah. Leo hii nazungumza kwa uchungu kwa sababu naijua niliyotokea. Leo nyinyi ni watoto wa tajiri, mimi ni mtoto. Mimi hapa katika Uislamu ni mfanyakazi, ndio maana na uchungu na mali ya tajiri. Mimi katika Uislamu nimekuja juzi nikajifunza nikafundisha Uislamu, lakini nyinyi watoto wa tajiri hamna uchungu na mali ya tajiri. Mimi mfanyakazi na uchungu na mali ya tajiri, maana yake ni kwamba mimi leo Masai natangaza Uislamu na uchungu na Uislamu. Semeni la ilaha illallah. Najua mazingira ambayo sisi leo katika jamii ya Wamasai mpaka leo nyinyi mnaona katika hali ambayo wanaishi, wanatembea uchi, wanavaa vibaya, wanachekwa, lakini Allah anasema ngoja leo nirushe Qur'ani tukufu, kwa kuwa Allah anasema Qur'ani ni kitabu cha haki, lakini kwa Wamasai leo wamefika. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu ambacho Allah mwenyewe anasema dini ya kweli ni Uislamu. Kwani Mwenyezi Mungu mbona hana ubaguzi? Inna dina inda Allah alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Mwenyezi Mungu hana ubaguzi. Angesema wale ambao wanaabudu miti, jua, makaburi, maana yake ni dini, lakini Allah sema inna dina inda Allah alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Sasa je, nyinyi leo watoto wa tajiri mna uchungu na mali ya tajiri? Hakuna. Leo Waislamu wangapi wanakufa katika Uislamu hawajui dini yao? Leo Waislamu wangapi wanakufa katika ushenzi? Leo Waislamu wangapi hawasali kumwabudu Allah? Leo Waislamu wangapi katika sala zao wanatapatapa katika tahiyatu?
Lillahi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, niwaombe sana tubadilikeni. Hii kusilimu kwa Wamasai ni ishara ya kiyama kwenu. Hebu nyanyukeni, shikeni dini ya Allah na Mtume wetu Muhammad. Mtume Muhammad amesema ya kwamba kusilimu kwa wafugaji ni ishara ya kiyama. Mtakapoona wachunga ng'ombe wanaelekea katika dini ya Kiislamu makundi kwa makundi na watu kushindana kujenga majengo makubwa makubwa, hii ni ishara ya kiyama, ishara ya kiyama. Na wanawake kutembea uchi, ishara ya kiyama. Watoto wa zinaa kuwa wengi katika majumba yetu ni ishara ya kiyama. Waislamu wenyewe leo hii kuidharau Qur'ani. Wewe unafikiri hii kikao hiki ya Qur'ani Waislamu wanakaribia? Hawana uchungu na wala hawana ile wala hili kwa sababu ya kukisimamia Qur'ani. Kikao cha kheri siku zote inakuwa watu wachache, ile kikao cha maasi watu wanakuwa ni wengi kabisa na hela wanatoa. Inna lillahi. Sehemu kumtaja Allah ni ngumu, sehemu kumtaja mtume ni ngumu. Hakuna mtu atakayesimama. Kwa sababu gani? Ibilisi yuko pamoja na wewe. Ibilisi akufunga minyororo. Ibilisi siku ya Kiyama aje akufunga katika moto wa Jahannam na akwambie, hivi kweli wewe ulikuwa unasikia wito wa Allah? Wewe ulikuwa hujapewa pumzi na Mola wako? Ibilisi siku ya tanadi atasema, mimi sio mkosefu, bali nyinyi mmesoma na mna akili zenu, lakini waliokwenda motoni maanake wameenda kwa ujinga wao. Msinilaumu mimi Ibilisi. Kila mmoja leo alaumu nafsi yake. Kama nyinyi ndio mmepotea, mimi Ibilisi sijapotea. Mimi nilikuwa nikikushawishi na wewe utakubali. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Historia yangu ya kusilimu ni ndefu sana Waislamu, lakini nimependa sana kuwa pamoja nanyi kwa sababu na leo sisi jamii wa Barbaig tumekuwa ni watu sasa, kwa sababu Uislamu umehamia kwetu na sisi tumekuwa ni watu. Zamani kipinduka gari amekufa Masai na mtu mmoja, inna lillahi. Lakini Allah akasema hapana, kumbe na Wamasai pia kuna haki ya kujua Allah na Mtume Muhammad. Na leo sisi tukaja katika Uislamu, na baada ya kuingia katika Uislamu hivi ninavyozungumza na nyinyi, mimi sina miaka mingi katika Uislamu kuingia. Nimeingia juzi nikawa na uchungu, kwa sababu Mungu anasema thumma la tusaluna yawma idhin ani naim, kila mmoja ataulizwa, hivi kweli tokea wewe umeletwa duniani wakati ni mtoto mpaka unakuja kubalehe, umefanya nini katika Uislamu kumpendezesha Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio wanasema Mwenyezi Mungu, thumma la tusaluna yawma idhin ani naim, maana yake kila mmoja atakuja kuulizwa siku ya Kiyama amefanya nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi leo nikaamua nafikishia kwa Wamasai wenzangu na pia nikaja na kwa Waislamu wenyewe. Sema la ilaha illallah. Mimi inshallah nawapenda kwa ajili ya Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie biashara zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila aliyekusudia kukaa hapa kwa ajili ya Allah na wasio kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kumhofu Mola wake kwamba siku ya Kiyama atakuja kusimamisha na Mola wake. Siku ya Kiyama inatisha. Siku ya Kiyama watu wakawa hawana nguo. Siku ya Kiyama Bibi Aisha alichanganyikiwa, akamwambia ya Rasulullah, ewe kipenzi ya Allah, wewe unaniambia siku ya Kiyama watu watakimbiana na watu watakuwa hawana nguo. Je, mimi Mama Aisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya aibu yangu itakuwa wapi? Itakuwa sina nguo mimi. Mtume akamwambia hapana, siku ya Kiyama kila mmoja hawezi kutazama utupu ya mwingine. Siku ya Kiyama ni shamra shamra, kila mmoja alipanda nini, anaangalia anachokipanda katika mgongo wa ardhi. Sema la ilaha illallah. Mimi kisa changu kirefu sana, na kama mnajua sisi ndugu zenu, ukisikia Masai Mang'ati anaabudu miti, anaabudu jua, anaabudu makaburi, anaabudu yani, anaenda jina ya mtu aliyokufa, anaenda kuabudu, hamjui Allah wala nani. Wenyewe ni watu ambao wapo wapo tu. Mtu anasema naona kama amekufa, hakuna kuulizwa namna hiyo, hii kama amesha kufa namna hiyo, inna lillahi. Lakini leo hii Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tuko katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kupenda dini yetu na kumpenda mtume wetu Muhammad, na Mwenyezi Mungu atuondoshee uvivu, atupe uwezo wa kufanya ibada.
Semeni amin. Na tuondoshee maradhi katika miili yetu, atufungulie biashara zetu, kila fanya uzito Mwenyezi Mungu afanye kwa wepesi. Yule ambaye anauza chakula aeleweke, Mwenyezi Mungu afungulie chakula chake uzike vizuri, sababu ni wakati naingia kwenye dini ya Kiislamu, kuna jina ya kimila. Mimi nilikuwa kuna jina ya kimila, lakini baada ya kuja kwa Uislamu nikaacha jina ya kimila, nikachukua jina ya Uislamu nikaitwa Ramadhani Sandewa. Lakini mimi kusilimu kwangu ni historia ndefu sana ambayo nilichunga mifugo wakati bado tuko porini kabisa, yaani bado tunaabudu ile miti. Nikachunga ng'ombe kule porini, unaweza kaachiwa ng'ombe. Nyinyi mnashuhudia Wamasai na Wamanati, ng'ombe anaachiwa kijana mdogo mdogo, ng'ombe hata 200 haipotei, haifanyi chochote. Ng'ombe 200 kijana mdogo, kuna simba, kuna tembo, kuna chui, kuna nyoka, kwenye majani ambayo kila aina wewe unaogopa leo hii. Sisi kule kijana mdogo anachunga. Sasa wanafanyaje? Leo sisi nyoka anaweza kalala naye porini, nyoka kabisa, alafu nakulata tu, lazima hakuna hospitali kule kwetu. Kule kwetu hakuna kituo cha polisi wala serikali ya mtaa. Ukija porini unaingia kule misitu tu, tembo, simba na ng'ombe tu. Kwa sababu gani? Ndugu zetu, tuna kawaida ya kujitenga na watu. Yaani ng'ombe ziko kule, sisi kama kijiji kiko hapa, tunaenda kukaa kule. Lakini mkiona miongoni mwetu, msije mkatudharau. Miongoni tumekubali haki na tunatetea Uislamu na tunamjua Bwana Mtume Muhammad na tunaonyesha Waislamu juhudi ya sisi.